Alright, bana Diamond bado yupo nje ya nchi kwa ajili ya kuliwakilisha taifa, lakini pia Diamond bado yupo nje ya nchi kwa ajili ya kufanya harakati zake za kimuziki hasa kwa upande wa hit song za kimataifa. Bana Diamond amefanikiwa kufanya interview na jarida la Billboard, na kwenye hiyo interview ameongelea vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia ni swala la yeye ambalo linamfanya mpaka awepo huko, yani swala la collaboration za kimataifa. Lakini Billboard wao walimuuliza baadhi ya maswali ambayo Diamond alijibu kama ifuatavyo, na maswali hayo yalikuwa ni vitu gani yeye anavizingatia hasa ambapo akitaka kufanya collab na wasanii wa nje. Na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumzia ni kwamba yeye ana kama akiona kwamba hii nyimbo sio nzuri na hawezi kumtumia msanii huyo. Na moja kati ya msanii ambaye alimtolea mfano alikuwa ni Chris Brown. Last time nilikwambia kwamba Diamond huenda ikawa amevimbiwa na Chris Brown kufanya kuonana naye kwa sababu alikuwa na show pale Tottenham Spurs na Davido alikuwepo na Chris Brown alimwalika, na Davido pia alipata nafasi ya kuperform kwenye ile show, lakini Diamond yeye alikuwa ni kama mtazamaji tu. So juzi kati nilivyozungumzia hili swala, watu wengi walinidis na kusema kwamba sio kazi rahisi, lakini wengi waliongea vitu vingi kwenye ile video. Sasa hapa Diamond ameongea kwamba akitaka kutoboa kimataifa, yeye atahakikisha kwamba ile collaboration ambayo anaifanya na yule msanii basi itakuwa ni ngoma kali. Na utajuaje kama hii ni ngoma ni kali? Basi kwenye swala la uandishi na vitu kama hivyo. Sasa pia Diamond amejaribu kufunguka kwenye swala la ni kitu gani ambacho kimemfikisha pale alipo. Diamond alisema kwamba kitu ambacho kimemfanya hawe pale alipo ni ngoma ambazo anazitengeneza, na alisema kwamba last time kipindi cha nyuma alikuwa anaandika ngoma nyingi sana za mapenzi, na hizo ngoma watu wengi sana walikuwa wanazikubali. Tunakumbuka Diamond, wengi wao walikuwa wanasema kwamba Diamond tunamtamani yule Diamond wa zamani, tunamtamani yule Diamond wa nitampata wapi, tunamtamani yule Diamond wa mdogo mdogo na vitu kama hivyo. Lakini yeye Diamond anasema kwamba zile ngoma zilikuwa zinamchelewesha sana kwenda kimataifa, na safari hii akaamua kubadilika, na ndio mpaka sasa hivi hizi ngoma ambazo anazitoa watu wengi wanasema kama Diamond ameishiwa au Diamond haeleweki tena, anaimba mangoma ambayo hayaeleweki, ndio zimemfanya mpaka sasa hivi awe pale na anahojiwa na jarida kubwa la Billboard duniani. Lakini pia Diamond aliweza kuulizwa maswali ambayo ni tough kidogo, na swali hilo liliulizwa kuhusu ni changamoto gani ambayo labda yeye Diamond alishawahi kuipitia. Anasema kwenye ngoma ambayo ilimpa changamoto na changamoto kubwa iliyomfanya kwenye akiwa anatengeneza ile ngoma ni ngoma ya Jason Derulo Komsava Remix. Anasema wakati anashoot ile ngoma video pamoja na baada ya kurekodi sasa ile ngoma wakiwa wanashoot na Jason Derulo. Tunakumbuka last time kwenye ile video watu wengi hawakujua kama Diamond amefanya collaboration au amefanya remix na Jason Derulo ya Komsava. Lakini anasema wakati akiwa anashoot akaunti zake za benki zilikuwa bandi Tanzania kwa sababu alikuwa halipi kodi, na issue nzima ambayo ilifanya ziwe bandi ni swala la kodi. Lakini hilo halikumfanya yeye akate tamaa, lakini ngoma ikawa imeisha na mambo mengine yakawa yameenda. Baada ya kusikia hizo taarifa, Diamond mwenyewe alisema kwamba alitoa machozi, alikuwa analia sana. Nadhani kitu ambacho kilimfanya alie, mimi nadhani ilikuwa ni akikumbuka yeye ndo analipambania taifa, alafu maana nasikia taifa ambalo analipambania serikali yake imemfungia account kwa sababu tu ya kodi, na ana kampuni nyingi ambazo zinalipa kodi Tanzania. Lakini pia Diamond ameweza kutangaza rasmi kupitia jarida la Billboard, ameambia kwamba albamu yake itatoka Septemba mwaka huu hapa. So wale mashabiki wake wote wawe tayari kwa kupokea albamu ambayo anaenda kuitoa Diamond Platnumz. Lakini pia aliweza kusema kwamba ataitoa hiyo album Septemba kwa sababu anaamini kwamba unapotaka kuandaa album kali au ngoma nzuri ambazo zitakazokuwa kwenye album, basi pia inahitaji kuchukua muda wako mwingi kwa ajili ya kuangalia soko linataka nini, lakini pia kwa ajili ya kuangalia ni mistari gani mizuri ya kuandika kwenye ngoma hizo ambazo zitakuwa kwenye album. By the way, big shout out Diamond Platnumz ambaye anafanya bendera ya Tanzania inawika sana hasa hasa kwa upande wa kimataifa. Wewe unadhani Diamond Platnumz ana mchango gani zaidi ukiachana na muziki kwenye swala la kimataifa, lakini unadhani Diamond anakuinspire nini hasa kwa Kwa wewe kijana ambaye unasikiliza na kutazama video hii hapa kupitia Line Plus TV. Mimi naitwa Tony, nikukumbushe tu hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini usiendelee kupita na story ambazo tunaendelea kuposti kila siku. Usisahau pia kutufollow kupitia Instagram account yetu pamoja na TikTok, vyote tunatumia Line Plus TV. Bye bye. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.